Jambo. Habari njema kwa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake. Habari njema kwa mikoa yote ya Tanzania. Ile siku tuliyokuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa sasa imekaribia. Ni ibada kubwa ya kuoshwa miguu pamoja na kukanyaga mafuta. Mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga anakualika katika ibada kubwa ya kihistoria, ibada ya kuoshwa miguu pamoja na kukanyaga mafuta.
Karibu mtazamaji, ni furaha kubwa, amani iwe pamoja na wewe, neema ya Mungu iwe nanyi popote mlipo mnatufuatilia. Sasa ninakukaribisha sana katika mwaka huu, tunakwenda kuhitimisha mwaka wa 2021. Tarehe 28 itakuwa ni siku njema sana iliyobeba baraka za Mungu na nguvu zake kamilifu na uhalisi ule mambo haya. Sawa na kitabu cha Ayubu kile cha sura 29 kianzia pale mstari wa 6, kina maneno inasema waziwazi, anasema hivi: wakati hatua zangu zitakapokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta, wakati nilipotoka kwenda mjini hata langoni, nilipokitengeneza kiti changu katika njia kuu, hao vijana walioniona wakajificha, nao wazee wakaniondokea na kusimama, wakuu wakanyamaza wasinene, na kwa kuweka mikono yao vinywani mwao, sauti yao Mesheki ikanyamaa.
Yes. Yes.
Ni mambo makubwa sana. Kwa hiyo siku utakapokwenda kuoshwa miguu, vitu vilikuwa vinakupigia kelele, ulikuwa unakosa amani, havitapiga kelele tena. Vitu vilikuwa viendi kwenye maisha yako vitakuwa havikui tena kukandamiziwa chini, vitaanza kuinuka na kuchanua na kutoa matunda. Kwa hiyo siku hiyo ni siku kubwa sana nayokualika. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Nabii Uswege Mwaigaga. Ni tarehe 28 kubwa sana katika mwezi huu wa 11 asubuhi Jumapili mahali hapa. Kwa hiyo nakualika sana kwa mujibu wa neno la Mungu jinsi linavyosema. Neno hili ni pana sana, tukisema tuweze kufunua, ufuno wake ni mkubwa, hauwezi kumalizika leo, ni wa vizazi vingi ya miaka mingi. Kwa hiyo siku hiyo njoo uweze mwenyewe uweze kuona uwezo wa Mungu jinsi unavyotenda kazi. Ni ajabu sana, ni ajabu sana. Lakini wakati huu niko na mchungaji Gibbons yuko hapa, ambaye naye ni mtumishi anatumika ndani ya kusudi hili, analoweza kunena lolote ile kukualika wewe ambaye ni rafiki, ni ndugu na majamaa wake.
Yeah.
Unaweza kusema neno lolote mchungaji? Una jambo lolote kuhusu na jambo hili la kuosha miguu hili na kupakwa mafuta?
Ili andiko baba lina ufunuo mpana sana.
Yes, ndio.
Mtu anatakiwa kulielewa kwa sababu anasema ni alipokwenda katika malango. Unapokwenda shule kuna lango.
Yes.
Unapokwenda sokoni kufanya biashara kuna lango.
Yes.
Unapokwenda ofisini kuna lango.
Yes.
Unapokwenda kufanya kitu chochote, ukienda shambani kuna lango.
Yes.
Kwa hiyo ili uliendee lango kwa nguvu kubwa, ili vitu vingine vyote vilikuwa vinakuzuia pale mahali ili usiweze kufanya. Maandiko yanasema vitanyamaza utakapo vitakaa kimya, vingine vitajificha.
Kimya, vingine vitakimbia, vingine vitajificha, kwa sababu kuna kitu kimefanyika juu yako.
Kwa hiyo kuna kitu kimeshafanyika juu yako ambacho Mungu amekifanya yeye mwenyewe kwa kukumiminia, kukutakasia mafuta katika miguu yako.
Yes.
Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Huwezi kuendea mlango wowote bila kusafishwa miguu.
Yes.
Hatua zako lazima ziandaliwe.
Hata Yesu anasema usipooshwa miguu yako huwezi kuwa shirika nami.
Yes. Yes.
Petro akasema naomba uniogeshe mwili mzima, akasema nataka miguu.
Miguu.
Ni huo mwili utaosha mwenyewe huko.
Yes. Sasa hapo kuna ufunuo mkubwa sana.
Yeah.
Anasema huu mstari wa 7 anasema wakati nilipotoka kwenda mjini hata langoni.
Ndio.
Kwa hiyo kokote utakako kwenda kuna lango ambalo lazima wewe uwe na nguvu ya kuliingia.
Kwa hiyo unasemaje sasa? Tubalike na wa mjini kumbe. Si watu wa huku.
Yani wote tunahitaji kualika, sio wa huku vijijini. Yani wote waje.
Wanatakiwa na wa mjini, mjini kwenye kuna vitu vya ajabu.
Huingii mjini bila mafuta. Mtazamaji, huendi kutafuta kazi bila mafuta, nguvu ya mafuta ya kuimarisha. Anasema nilipokwenda katika malango, anasema nilipotengeneza kiti changu katika mji. Huwezi kuwa na kiti cha kukalia mjini bila kuoshwa, kutakaswa miguu yako.
Yes.
Huwezi kuwa na mamlaka katika mji, huwezi kuwa na mamlaka katika shule, huwezi kuwa na mamlaka kazini. Njoo ukitengeneze kiti chako cha kazini.
Unajua ikoje mchungaji?
Ndio.
Kuna watu walianza Mambo wanataka kufanya wabarikiwe wawe na maendeleo.
Ndio.
Wengine waliishia njiani. Utaona mjini kule kuna watu wamejenga magorofa yameishia mingi.
Yameishia njiani. Ndio.
Kumbe wamefungwa.
Wamefungwa.
Mjini lakini wamefungwa.
Wamefungwa.
Lakini hawajui nani atawafungua. Kumbe ni hatua zao zimekamatwa.
Zimekamatwa.
Wengine walianza kujenga wakapigwa pepo la paralyze.
Yes.
Akaishia hapo. Maana kumbe kuna hatua zake zimeharibiwa.
Zimeharibiwa.
Kwa tunawaalika watu waliopoza, walio vilewete, vilema, viwiwi, wa vipofu, waje kwa Yesu.
waje, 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 Yes.
Watu wako mjini.
Unajua baba, unaweza ukaingia mjini ukafikiri umekubaliwa, lakini kumbe langoni pale wewe haujakubaliwa.
Kuna watu wanakuvizia.
Kuna watu wanakuvizia.
Unatakiwa una utisho wa kukimbia.
Lazima uwe na utisho. Sasa ukisoma hapa chini anasema vijana wakamkimbia na wazee wakanyamaza na wakashika mikono yao ikafunga vinywa. Njoo ujisafishwe ili wale wanaokusumbua wafunge vinywa vyao, Wakimbie.
Wakimbie. Uendelee kufanya maisha.
Uendelee kufanya maisha yako. Karibuni sana.
Sana Sio kidogo.
Yes. Ni sio kidogo.
Na tungelipatia muda tungeweza
kabisa, kulijadili Zaidi.
zaidi.
Kuna nguvu kubwa sana kwa sababu hapa Ayubu yani anasema
tajiri huyu Ayubu
yes. amesema hao vijana walioniona wakajificha. Njoo huku majini yajifiche yanayokusumbua.
Yeah.
Njoo huku mapepo yajifiche, wachawi wajifiche, wasikusogelee.
Kila aina nguvu jimkimbie.
Ni tarehe 28 mwezi wa 11.
Yes.
Siku ya Jumapili. Njoo Kitunda, Nyantira, asubuhi mapema.
Waamkie hapa.
Uwai kiti, maana unaweza ukajikuta umekaa nje. Maana watu ni wengi sana kutoka mikoani, watu wanatoka Iringa, watu wanatoka Mbeya, watu wanatoka Dodoma, watu wanatoka Tanga, Arusha, Yani kote.
Kilimanjaro, Moshi.
Uwahi nafasi, uwahi nafasi. Ndio maana tuko hapa kwa ajili Yes.
Tabora.
Tuko hapa kwa ajili ya
Tarime, Musoma.
Wachane na kazi ya shetani iliyokuwa na kutesa. Iko mizimu imekuwekea mipaka, imeharibu maisha yako. Njoo huku uje utengeneze maisha, uanze maisha upya kwa Bwana.
Wachungaji wetu. Na wachungaji Alafu hawajui wafanye nini?
Ndio. Hawajui. Unajua baba, hata katika utumishi ni lango lile. Lile lango la utumishi nalo ukiona umebanwa, njoo tarehe 28 huko Kitunda, Nyantira, wachungaji, manabii, wainjilisti, walimu, njoo. Hata wainjilisti njooni, ndio mpokee nguvu ya neema.
Sio ya mtu, ni ya Bwana.
Na ikifanyika mwaka huu tarehe 28, ujue ni mpaka mwakani. Ujue ukikosa hii, ujue kabisa mwaka mzima utapita katika mazingira magumu.
Yes, hii hatuigizi.
Hatuirudii tena mpaka tarehe nyingine mwezi wa 11 mwaka kwa agizo la Bwana.
Yes.
Tunakukaribisha sana, karibuni sana. Ndio baba.
Yes.
Ufunuo ni mkubwa.
Niendelee kusema kwamba unajua jambo hili mtu mwingine anaweza sielewi vizuri.
Yes.
Akahisi pengine kwamba au wametunga.
Yeah.
Unajua kuna vitu ndio, kuna ibada za kujitungia.
Yes. Yeah.
Nasema ibada zingine wanafanya watu kwa kujitungia.
Hapana.
Ninakuambia kweli, hili jambo sio la kutungwa. Hili linakuwako mwaka kwa mwaka.
Yes.
Na ukisoma ibada zote za Mungu watu walikuwa wanafanya zamani, kulikuwa na ibada zile za mwaka kwa mwaka, alafu zilikuwa ni ibada za kawaida.
Ndio.
Lakini hii ni ibada sio ya kawaida inayokutana mwaka kwa mwaka. Na ipo kwa ajili ya kutengeneza mwaka wako mwingine. Kwa hiyo tunakualika pale ulipo wewe, uwe ni nani, uwe mnani, bila kujali cheo uko nani. Tunawaalika mpaka wabunge.
Yeah, wote.
Hata rais kama atapenda tunawaalika.
Hakuna rais zaidi ya Mungu.
Yes.
Kwa hiyo wote wanahitaji kuja kunyenyekea kwa wote wanahitaji kuja kunyenyekea, wasikie, waje wasikie unabii, wakutane na unabii wa Mungu. Na huku kuoshwa miguu sio kwamba ni kuimarisha miguu, ni kuimarisha hata afya yako. Kama ulikuwa na ukimwi unaondoka.
Yes.
Kama ulikuwa na sui na nini, kisukari, pressure nini, vyote vitaondoka kwa ajili ya nguvu ya mafuta ambayo unakwenda kumiminiwa tarehe 28. Ndio baba.
Hata matajiri wanatakiwa kualikwa bila shaka.
Wote wanahitaji
Tunawaalika matajiri.
Tunahitaji matajiri, maskini, maprofesa, kwa sababu yuko profesa mwenyewe, Yesu mwenyewe ataonekana mahali.
tunaalika maskini, tunaalika wafugaji, wafanya biashara,
Madaktari Yes.
wako na magonjwa. Lakini ni daktari
kabisa, waje.
Tunawaalika wote.
Ni siku kubwa sana. Alafu sasa kingine, usije ukasema labda kwamba mimi nitakaa pale kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jioni kuna chakula cha Bwana.
Na kunywa kinywaji vilaini vya kuburudisha moyo.
Na kunywa vinywaji Yes, yani chakula ipo. Tunakukaribisha, ni bure hicho chakula, sio kwamba unakuja.
Na neno la Mungu lipo la kutosha, liko tele.
Yes, yes, na neno la Mungu utaliona. Kwa hiyo njaa yako usiwe na hofu na njaa, kusema labda nitakwenda na watoto watashinda nao vipi,
Kwa idadi yao wote watakula na kubakiza.
njoo, njoo, watabakiza kabisa kabisa kabisa.
Hata kubeba kwenda nyumbani kitakuwa. Yes.
Yes,
Kwa hiyo ni jambo kubwa.
yeah,
Huyu ni mchungaji wa hapo mahali, anaitwa Mchungaji Gibbons Jolam Mwaraba.
ndio, ndio, ndio,
Mimi ni Nabii Uswege Mwaigaga. Kwa hiyo tuko hapa tunakualika kwa upendo.
ndio.
Neema ya Mungu ikufikie popote ulipo, kwa sababu tunakuthamini sana. Tunajua, unajua hao ni wanachama, wengine ni wanachama wetu kwenye TV, wameweza wengine kujiunganisha kwa kujisubscribe, wengine wamekuwa ma viewers wanafuatilia vipindi vyetu.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Na unasemaje? Unaweza kuwaalika?
Ninawaalika wote kwa sababu Baba, huruma hii imetoka kwa Kristo mwenyewe.
Yes.
Kristo huyu ambaye anakaa ndani ya mtumishi wake ambaye ni Nabii Uswege Mwaigaga, ndio huyu aliyekuonea huruma mtazamaji, ndio aliyekuonea huruma wewe, ili mtumishi wa Mungu huyu hapa ni chombo tu cha Bwana kinaenda kutumika kwa ajili ya kukuosha.
Karibu. Yes.
Ni maagizo kutoka kwa Mungu mwenyewe, amemtuma na yeye lazima atekeleze na kulitimiza, kwa sababu anautii kwa Mungu wake.
Kupokea mafuta ya Yes.
Kwa hiyo atalifanya hilo jambo kwa utii na unyenyekevu, kwa kusikiliza maagizo kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo iko miujiza ambayo na uhakika kabisa kabisa, utakavyokuja sivyo utakavyorudi nyumbani, utarudi ukiwa mwingine mpya.
Amen. Ni jambo kubwa.
Amen. Yes.
Sisi hatuna la ziada, mengine utakuja kuyaona mwenyewe utakapokuja mahali hapa. Ila tumekualika sana, tunakukaribisha bila kujali dini yako.
Yes.
Njoo na kanzu unaweza kuvaa vyovyote utakavyoweza kuvaa, hakuna atakaye kuuliza.
Yeah.
Mahali hapa ni mahali pa upendo na amani. Unaingia hapa, hamna mtu wa kujadili. Na eneo hili tunakukaribisha, usiogope.
Yeah.
Njoo.
Karibu.
Ukitoka hapo utakuwa na habari zingine njema za mambo ya Mungu.
Usije yes. Usije ukasema mimi kahaba nitakwendaje? Tunakutaka wewe.
Makahaba wote,
Wote tunataka. Ukasema mimi sio mimi, ufunge nikapu, ufunge hijabu, ufanye nini? Wewe njoo hapa. Bwana utakutana naye, hakuna atakayeuliza.
hamna atakayeuliza. Utakapo
Useme sio mimi, sio ni mzinzi, tunawataka hao. Yesu ndo anaowataka hao.
njoo,
Njoo. Huo mimi jambazi, sio nimeiba jana usiku, sio na nini na nini.
njoo, Bwana akurehemu,
Njoo, utakutana na Bwana hapa, atakurehemu.
atakuondolea huo mzigo na utakuwa salama.
Atakuondolea huo mzigo. Iko nira iliyokufunga, mafuta yanakwenda kuondoa.
Yes, barikiwe.
Karibu sana. Ndio.
Tunawaalika wote wenye kuelemewa na mizigo, Yesu atawapumzisha.
Amen.
Tuwatakieni amani ya Bwana iwe nanyi popote pale mliko, mtatufuatilia na kututazama. Barikiwe sana.
Njoo uoshwe miguu ili uandaliwe kuingia mwaka mwingine. Utakapooshwa miguu, kila nila zilizofungwa katika miguu yako zitavunjika. Biashara yako haiendelei, miguu yako imefungwa. Umefanya kazi kwa muda mrefu na haupandishi cheo, miguu yako imefungwa. Wachawi wamechota nyayo zako na haujui nini cha kufanya, kila unachofanya hakiendelei. Njoo uoshe miguu yako. Umeparalyze miguu yote na haujui nini cha kufanya. Njoo uoshe miguu yako. Je, wajua kuwa hatua zako zimefungwa na maadui zako? Njoo ufunguliwe. Ibada hii ya kuoshwa miguu itakuweka huru katika kila nila na vifungo vyote vilivyofungwa katika miguu yako. Yohana 13 mstari wa 3. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuwafuta kwa kile kitambaa. Ibada hii ya kuoshwa miguu itafanyika katika kanisa la KKK lililoko Kitunda Nyantila jijini Dar es Salaam. Kumbuka ni Jumapili hii.
Siku ya tarehe 28.
Jinsi ya kufika: ukiwa Banana, panda gari za Kitunda Nyantila, kisha shuka stendi ya zamani kwa Marekani, uliza kwa Nabii Uswege, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0769334143. Wote mnakaribishwa.